Mame. E Mungu, unatenda kwa nguvu isiyoonekana mambo ya ajabu kwa njia ya sakramenti. Umefanya maji kwa namna mbalimbali yawe ishara ya neema ya ubatizo. E Mungu, Roho Mtakatifu wako alitua juu ya maji hapo mwanzo wa dunia, ili toka hapo maji yapate nguvu ya kuwatakasa watu. E Mungu, uliweka ishara ya kuzaliwa upya katika tofali kuu, ili katika fumbo la gharika hiyo iwe ndiyo mwanzo wa maovu na mwanzo wa fadhila. E Mungu, uliwavusha pakavu wana wa Ibrahimu katika bahari ya Shamu. Ulitaka hilo taifa lililokombolewa katika utumwa wa Farao liwe mfano wa taifa la wale waliobatizwa. E Mungu, mwanao aliyebatizwa na Yohane katika maji ya Yordani alipakwa Roho Mtakatifu. Naye alipokuwa ametundikwa msalabani, alitaka maji pamoja na damu yatoke ubavuni mwake. Na baada ya kufufuka kwake, aliwaamuru wanafunzi wake akisema, enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ulitazame kanisa lako, e Bwana, upende kulifungulia kisima cha ubatizo. Maji haya na yatwae neema ya mwanao pekee kwa Roho Mtakatifu, ili mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wako atakaswe unajisi wote wa zamani wa sakramenti ya ubatizo, astahili kufufuliwa katika hali ya mtoto mpya na maji kwa maji na Roho Mtakatifu.